Una shida gani? Ha? Alafu mimi naongea unanikalia kimya. Unaonyesha dharau. Ha? Nini? Kapana. Mbona kuna akili? Yaani unamletea mke wangu maua. Maua, hebu shika uchafu wako. Shika uchafu. Ukishazoea ushika hela. Usimletee maua. Hayo maua pelekee nyuki mpumbavu. Afu nakupa onyo. Iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Iwe mwanzo kuona namba yako imeingia kwenye simu ya mke wangu mzee. La sivyo nitakufanya vibaya.
Yeah, nishafika. Eh. Ufanye haraka maana kuna sehemu naenda.
Oh, be. Yaani nilikuwa nimekumiss na sikutegemea kama ungekuja hapa. Yaani najisikia raha sana kwa sababu nilikuwa nimekumiss sana kipenzi changu. Eh. Mbona huna furaha kipenzi changu?
Sijakipata iko.
Umefuata nini?
Na neno moja tu la kukwambia. Sitaki mazoea na wewe. Sitaki tujuane, hata kama tukutana sehemu yoyote jifanye kama vile unijui. Kwa sasa nina mume wangu tayari. Nadhani umenielewa.
Mpenzi wangu, kuna shida gani kwani? Mbona tulikuwa vizuri? Nimekukosea nini? Naomba nikuulize kitu. Kama ulikuwa unipendi, mbona umeniacha nifanye yote haya hapa? Nimejaribu kufanya kila kitu kwa ajili yako. Nimejaribu kufanya kila namna ili mradi tu uwe na mimi. Lakini kwa nini unanifanyia hivi Oliva?
Ah, upendo gani ambao unazungumzia wewe? Kuacha utakuwa wewe wa kwanza. Ushaambiwa sikutaki, sikuhitaji. Kaka, fata maisha yako. Mbona unakuwa king'ang'a? Vipi? Ukiacha achika.
Vipi
Poa.
Wewe nani?
Yaani baby mwenyewe nashangaa. Nimesimama hapa, nilikuwa nasubiria mzigo wangu, nashangaa kaja huyu. Kila siku ananisumbua, nikienda dukani ananifuata, kila ninapoenda ananing'ang'ania. Lakini mimi simtaki, anakuwa king'ang'anizi.
Bro, una shida gani? Eti taarifa zako nimezipata mapema tu toka wangu. Sawa. Lakini bado uelewi. Ushaambiwa utakiwi bro. Huyu ni mke wa mtu. Mke wa mtu si bro. Una shida gani? Ha? Alafu mimi naongea unanikalia kimya. Unaonyesha dharau. Ha? Nini? Kapana. Mbona kuna akili? Yaani unamletea mke wangu maua.
Maua, hebu shika uchafu wako. Shika uchafu. Ukishazoshika hela. Usimletee maua. Hayo maua pelekee nyuki mpumbavu. Afu nakupa onyo, iwe mwanzo na mwisho. Sawa? Iwe mwanzo kuona namba yako imeingia kwenye simu ya mke wangu mzee. La sivyo nitakufanya vibaya. Mwenzetu mke wangu.
Si mara ya kwanza nilikuona, si mara ya kwanza nililia. Rafiki zako si watakatifu, lakini kwao ulitoa funguo ya roho yako. Siwezi kupambana na kivuli kisichoogopa mwanga, na siwezi kulinda ndoa kama upo upande wa giza. Ulijua na bado ukacheka naye jikoni, ulinifanya mgeni ndani ya nyumba yangu. Ulijua na ukanyamaza. Mimi si malaika, lakini nilikupenda. Nilipigana na mashaka nikiwa peke yangu, lakini sasa naona ulikuwa upande mwingine. Lakini sasa naona ulikuwa upande mwingine, Habiba, ulikuwa upande mwingine. Sasa kila kona ya nyumba inanibana,